Nairobi.
Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli ameunga mkono kauli ya mkurugenzi mkuu wa shirika la wafanyakazi duniani ILO kwamba wafanyakazi wengi duniani wanahisi kutengwa katika maamuzi muhimu duniani. Akihutubu kwenye kongamano la 113 la ILO Geneva, Switzerland, aidha anasema wamepoteza imani na taasisi huru na kwamba hawajihisi kuwa sehemu ya jamii wanayoishi, hali ambayo inatatiza uwiano wa kijamii. COTU inasema mageuzi katika sekta za teknolojia, biashara na kwenye mabadiliko ya hali ya anga hayajasaidia kamwe kuwafanya wafanyakazi kuhisi kuwa sehemu ya jamii. Anasema licha ya juhudi za pamoja kuwekwa na miungano ya wafanyakazi kote duniani, matokeo yake yanatofautiana kuambatana na mataifa wanachama wa ILO.
My organization, Central Organization of Trade Unions in Kenya, agrees with the Director General that many working people today feel disillusioned, unprotected, abandoned, and disconnected from the decisions that shape their world. They have lost trust in institutions and no longer feel as part of the societies in which they live, a development that undermines social cohesion. The transformations affecting the world of work, ranging from technological revolution, demographic shifts, climate change, and trade and globalization, have not helped either. This is what has fueled the rise in labor migration mobility of our youth to countries in the Gulf, Europe, and North America, often under poorly governed migration regimes.
Katika miezi ya hivi karibuni, sheria ya matumizi mabaya